Mbunge wa Homa Bay mjini Peter Kaluma amewasilisha mswada bungeni kutaka kubuniwa upya kwa nafasi za makamishna wa tume ya IEBC. Kulingana na mswada huo, uteuzi wa makamishna wapya utafanywa na vyama vya kisiasa huku LSK ikipata nafasi moja.
Huku makamishna wanne wakiwa wamejiuzulu kazini na kumwacha mwenyekiti Wafula Chebukati na makamishna wawili pekee, pengo kubwa limekodolea Wakenya macho katika tume ya uchaguzi nchini, huku wasiwasi ukidhihirika iwapo watatu hao watasimamia uchaguzi mkuu ujao. Hata hivyo, mbunge wa Homa Bay mjini Peter Kaluma, ambaye hushiriki katika kamati ya sheria bungeni, ametoa pendekezo la kubuni upya nafasi za makamishna litakalopelekea Chebukati na wenzake kutumwa nyumbani. Katika mswada wa Kaluma, chama au muungano mkubwa bungeni utatoa makamishna watatu, huku chama au muungano wa wachache bungeni ukipewa nafasi tatu pia. Aidha, chama cha mawakili nchini LSK kikipata nafasi moja na kikitakiwa kuwasilisha wakili wa tajriba na uzoefu wa juu zaidi. Hapo awali, rais alikuwa akipewa majina matatu na kuteua ni nani atakayekuwa mwenyekiti wa tume ya IEBC. Lakini kulingana na mswada huo, makamishna wote saba watachagua miongoni mwao ni nani atakayekuwa mwenyekiti, huku wadhifa huo ukipokezwa kila mwaka.
The proposals by Peter Kaluma will be very appropriate for the people assembled here. We'll be able to look at what it is that is proposing.
Aidha, wafanyikazi wa IEBC watalazimika kupigwa msasa kuanzia makarani hadi wasimamizi wa uchaguzi katika kaunti na maeneo bunge ili kuimarisha utendakazi. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen, Nairobi.